Lakini katika mchakato huo ambao yeye mwenyewe aliutolea ripoti, alisema walichukua fomu jumla ya watiania 25. Katika watiania 25, watiania 6 walikuwa katika nafasi ya urais na watiania 19 walikuwa katika nafasi ya wajumbe wa sehemu nyingine. Hapo hapo ningependa kuzibainisha ama kufanya uchambuzi katika hizi nafasi 6 za watiania ambao walithubutu katika nafasi ya urais, ambapo mmoja hakufika kwenye usaili, sababu iliyomfanya awe disqualified, yani tumtoe, atolewe, sio tumtoe, atolewe. Lakini wanne walionekana, kamati ile ilijidhihirishia na kuona kwamba wana mgogoro pamoja na kanuni na taratibu zinazoongoza uchaguzi huo, yaani kwa maana ya kwamba hawana vigezo ama wanakosa sifa za msingi za kuwafanya kushiriki uchaguzi huo. Sasa mmoja tu alionekana amekidhi, na sisi changamoto yetu ipo hapa kwenye huyu mmoja tu ambaye amekidhi, ambaye nadhani wote tunafahamu ndiye rais aliyepo kwenye mamlaka kwa sasa kuongoza TFF. Sasa katika jumla ya wagombea 25 ilitolewa ripoti ya kwamba wagombea 22 tu ndio walioweza kuhudhuria kwenye usaili huo, kwa kumaanisha kwamba wagombea watatu ama watiania watatu hawakuweza kufika kwenye usahili, na kuto kuweza kufika kwenye usahili inamaanisha moja kwa moja utakuwa umetolewa kwenye mchakato wa uchaguzi. Lakini mwisho alitoa ufafanuzi juu ya matakwa ya endorsement, yaani wajumbe, kuna takwa la kisheria ama la kikanuni, hawa watiania ni lazima wawe wamesainiwa ama wamepitishwa na wajumbe wa vyama vya michezo vya mikoa. Sasa sheria hapa iko wazi na sheria imevunjwa moja kwa moja. Hayo ndiyo yalikuwa maelekezo ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF. Sasa tuende moja kwa moja kwenye hoja zetu. Sisi kama wadau wa michezo, wanasheria na mawakili tofauti tofauti, ambalo jambo hili tumelivalia njuga. Na niweke wazi na niweke bayana, nia yetu ni kubatilisha uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Agosti 2025 mkoani Tanga, kwa sababu uchaguzi huu umejaa illegality ama ubatili wa hali ya juu. Tunaamini Baraza la Michezo Taifa, wizara yenye dhamana husika ya michezo, sanaa na michezo, pia wanazo busara za kutosha za kuweza kulifuatilia hili jambo kwa ukaribu na kuweza kutoa maamuzi ambayo yatakuwa yenye furaha na yenye maslahi mapana ya kuendeleza tasnia ya michezo Tanzania. Lakini sambamba na hivyo, tutaenda kwenye hoja yetu ya tatu ambayo inaongelea swala la endorsement. Endorsement imekuwa mjadala mkubwa sana katika vyombo vya habari na wanamichezo kwa hiki kipindi kifupi. Endorsement ni nini? Ni matakwa ya kanuni na sheria zinazoongoza uchaguzi wa TFF kwamba mgombea ama mtiania anapaswa walau awe na kura 5 za wajumbe wa mkutano mkuu, ambao wajumbe hao ni memba wa vyama vya mpira wa miguu Tanzania kutoka mikoa tofauti tofauti. Lakini wote tunaweza tukajiuliza, sheria imesema awe na kura walau 5, lakini haijamzuia kuwa na kura zaidi. Lakini sisi wote tunatakiwa tujiulize, je, kunayo mikoa mingapi ambao ni wajumbe? Na hizo endorsement zote kwa ujumla zipo ngapi? Ndugu waandishi wa habari, tuna jumla ya endorsement ama hizo kura za wajumbe tuseme 47. Lakini katika hali inayosikitisha, Na hali ambayo imetufanya wote tubaki kwenye mashaka inaonyesha mgombea mmoja ambaye ameonekana ndiye halali amepata endorsement 46. Hatuna shaka juu ya upataji wake wa endorsement 46. Huenda anayo nguvu kubwa huko, lakini kitendo cha yeye kuchukua endorsement zote 46 kuna wanyima haki ya kikatiba kwa wajumbe wengine ama watiania wengine. Kama endorsement ziko 47 na mtu kachukua 46, wao watatoa wapi? Lakini mchakato mzima wa kupata endorsement 46 ulikuwa ni batili. Tunatambua kwamba mgombea huyu ama mtiania huyu ambaye ameonekana yupo halali, kwa nyakati tofauti tofauti alishafanya majaribio ya kubadilisha katiba na alikuwa kwenye nafasi ya kuwaongoza wajumbe wa mkutano mkuu ambao ni vyama vya michezo vya mikoa yote Tanzania. Kwa alikuwa anayo nafasi kubwa ya kutengeneza mazingira makubwa sana yeye kupata endorsement zote. Na katika hali ambayo imetushangaza ama imetupa kujiuliza, kunaye mwanachama mmoja ambaye alipaswa kupiga kura za endorsement hakuweza kupiga kura, ambaye bila shaka ni klabu ya Young African. Sasa upatikanaji wa endorsement hizi pia ni batili na tunataka kuubatilisha. Hoja yetu ya nne, kama nilivyoeleza awali, kwenye msimu minne mara tatu, huu ubadilishaji huu si wa kikatiba na mchakato huu ni una viashiria vyote vya ujanja ujanja, kwa sababu nimeshaonyesha vielelezo vilivyotokea nyuma vya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Ubungo, lakini pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Walitaka kufanya mapendekezo hayo ambayo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya TFF anadai kwamba ni matakwa ya FIFA. Lakini sisi wote tunatambua FIFA, that is international instrument. Tunasema FIFA statute ni sheria ya kimataifa.